Habari ndugu mtazamaji wa Kwifti TV, karibu sana katika kipindi chetu cha kujifunza Kiingereza. Ukuwa huu ni mwendelezo wa pili wa kipindi cha mwanzo cha orientation au learning English language at orientation stage. Ikumbuke tu kwamba orientation stage ni stage ambayo itakufanya wewe ujue au uelewe au ukaribishwe kuhusu lugha ya Kiingereza. Watu wengi wakijifundisha Kiingereza wanaharakia kusoma ma tenses, kusoma ma verbs ambao hayatakusaidia chochote ikiwa hujui nini orientation level. Lazima kwanza upite orientation, ufundishwe katika stage ya orientation, then baadaye hapo ndipo utafundishwa stage nyingine. Kwa hiyo katika stage ya orientation leo tutaangalia swala zima la daily routine. Ushajua kujielezea jina lako nani, unakaa wapi, unaishi na nani, kazi yako gani, malengo yako nini, unapenda nini. Unatakiwa uweze kujua kuhusu, uweze kuielezea ratiba yako ya kila siku. Kwa hiyo tukizungumza kuhusu mtu kuelezea ratiba yake ya kila siku ni jambo rahisi sana. Sawa? Mtu mara nyingi anaamka saa 11 na analala saa 6 ya usiku. Kwa hiyo unatakiwa uweze kujielezea matukio kuanzia pale ambapo unaamka mpaka pale unalala. Kwa hiyo tutaanza kama ifuatavyo. Tutaanza kwa Kiswahili kwanza, alafu tutakwenda kwa Kiingereza. Mfano, kwa jina naitwa Juma Saidi Kichacha. Kwa jina naitwa Juma Saidi Kichacha. Mimi naamka saa 11 kamili mapema. Mimi naamka saa 11 kamili mapema. Baada ya hapo naingia bafuni, nakoga, nasugua meno. Baada ya hapo napata chai kidogo. My name is, or my full name is Juma Saidi Kichacha. I wake up very early at 5 o'clock. After that, I go to toilet. I take a shower. Then after that, I brush my teeth. Then after that, I go to take a cup of tea. Kwa tumeangalia tafsiri ya kwanza kwa Kiswahili, tukaangalia na namna gani unapeleka kwa Kiingereza. Naomba tuendelee kwa Kiswahili ndugu mtazamaji. Baada ya hapo navaa nguo zangu na naelekea kazini. Then baada ya hapo narudi kazini saa 10 kamili. After that, I put on my clothes. After that, I put on my clothes. Then I go to work. I put on my clothes. Then I go to work. Then I return at work. Then I return at work. Then I return at work at 4 o'clock PM. Then I return at work at 4 o'clock PM. Tunaendelea tena kwa Kiswahili. Baada ya hapo narudi zangu nyumbani, napata chakula. After that, I return back home. After that, I return back home. Then I have or I get some lunch. After that, I return back home. Then I get some lunch. I return back home. Then I get some lunch. Tunaendelea tena kwa Kiswahili. Baada ya hapo napumzika kidogo, halafu naendelea na kazi za nyumbani. After that, I get a little bit rest. Baada ya hapo napata mapumziko kidogo. After that, I get a little bit rest. Then I involve myself in domestic work. Then I involve myself in domestic work. Halafu najihusisha mimi mwenyewe na kazi za nyumbani. Then I involve myself in domestic work. Domestic work ndo kazi za nyumbani. After that, baada ya hapo, I go to deal with my other duties. Au kwa Kiswahili, baada ya hapo naendelea au na kwenda kufanya majukumu yangu mingi mengineyo. Baada ya hapo, baada ya saa 1 kamili, baada ya hapo, baada ya saa 1 kamili, baada ya kutoka kuswali. After that, after 7 o'clock PM, after that, after 7 o'clock PM, after returning to pray, baada ya kurudi kuswali ndo after returning to pray. Baada ya hapo, baada ya saa 1 kamili, after that, after 7 o'clock PM, baada ya kurudi kuswali, after returning to pray, napata chakula cha usiku, halafu naangalia TV, halafu Napata chakula cha usiku, halafu naangalia TV. After that I get a dinner and then I continue watching television. Ndugu mtazamaji wa Kwikwi TV, kama utakuwa sio Muislamu au kama utakuwa wa dini nyingine, basi activities almost ndo hizi hizi. Mfano, tumesema kusali saa 1, swala la kusali saa 1 tumesema kwamba then I return back at praying at 7 o'clock PM. Kwa hiyo kama utakuwa sio Muislamu hupati swala hizi swala tano, basi utasema ile activity ambayo umefanya saa 1. Mfano, kama saa 1 umekwenda kuangalia Simba na Yanga, utasema kwamba I return to watch Simba and Yanga football game at 7 o'clock. Muhimu uweze kujua yale masaa na dakika unaweza kusemaje kwa Kiingereza. After that, baada ya hapo I take a little bit rest. Baada ya hapo napumzika kidogo. After that I get a little bit rest. Baada ya hapo napumzika kidogo. Then baada ya hapo I go to sleep. Baada ya hapo nakwenda kulala. Kwa hiyo nadhani mumeelewa vizuri hiyo dialogue nilokuja kuelezea kuhusu daily routine. Ndugu mtazamaji, ili tuweze kujua vizuri au ili tuweze kuexplain vizuri kuhusu daily routine na kujielezea ratiba yako ya kila siku, ndugu mtazamaji, kwa Kiingereza ni lazima tuweze kujua namna gani ya kucheza na nyakati. Kwa nyakati wa Kiswahili na kwa Kiingereza, kwa bahati mbaya mno ni tofauti maelezo yake. Mfano, naomba nikupigisha mazoezi yafuatayo ili uweze kujua namna gani ya kubadilisha muda wa Kiswahili kutoka Kiswahili kwenda katika nini? Kiingereza. Tunaanza 7 o'clock PM ni saa 1 kamili za usiku. 7 o'clock PM ni saa 1 kamili za usiku. 8 o'clock PM ni saa 2 kamili za usiku. 8 o'clock PM ni saa 2 kamili za usiku. 9 o'clock PM ni saa 3 kamili za usiku. 9 o'clock PM ni saa 3 kamili za usiku. 10 o'clock PM, 10 o'clock PM ni saa 4 kamili za usiku. 11 o'clock PM, 11 o'clock PM ni saa 5 kamili za usiku. 12 o'clock PM, 12 o'clock PM ni saa 6 kamili za usiku. 1 o'clock AM, 1 o'clock AM ni saa 7 kamili za usiku. 2 o'clock AM, 2 o'clock AM ni saa 8 kamili za usiku. 3 o'clock AM, 3 o'clock AM, 3 o'clock AM, ndugu mtazamaji, ni saa 9 kamili ya usiku. 4 o'clock AM, ndugu mtazamaji, ni saa 10 kamili ya usiku. 5 o'clock AM ni saa 11 kamili ya usiku. 5 o'clock PM ni saa 11 kamili ya usiku. 6 o'clock AM, 6 o'clock AM ni saa 12 kamili. Sijui niseme ya usiku au asubuhi, kwa sababu saa 12 wengine kwa usiku bado wamelala, wengine ni asubuhi, lakini tuseme ni asubuhi kwa sababu of course activities za Waislamu, Wakristo, watu wote basi zinaanza saa 12 kamili asubuhi. Kama utakuwa ni mtafutaji, itakuwa basi umeanza unaingia katika harakati za kutafuta riziki na harakati za kutafuta maisha yako ya kila siku. 7 o'clock AM, 7 o'clock AM ni saa 1 kamili ya asubuhi. 7 o'clock AM ni saa 1 kamili ya asubuhi. 8 o'clock AM, 8 o'clock AM ni saa 2. 8 o'clock AM ni saa 2, ndugu mtazamaji, kamili ya asubuhi. 9 o'clock, 9 o'clock AM ni saa 3 kamili asubuhi, ndugu mtazamaji. Wingi wetu mida kama hii tunakuwa tunajipatia kifungua kinywa, kwa chai wanakunywa chai, wale wa kwenda kupiga wa kwenda kudanga kuchukua chai za kudanga wanakwenda kudanga, wale wa kwenda wa kupiga watu virungu migahano wanapiga, ili mradi kwamba 9 o'clock AM muda huu unakuwa ni muda wa breakfast. Sawa, eh? 10 o'clock AM ni saa 10 o'clock AM, mtazamaji, ni saa 4 kamili za asubuhi. 11 o'clock AM, 11 o'clock AM ni saa 5 kamili za asubuhi. Tukianza saa 6 inaingia PM sasa, sawa, eh? Inaingia PM ambapo hapo ni 12 o'clock PM, 12 o'clock PM ni saa 6 kamili za mchana. 12 o'clock PM ni saa 6 kamili za mchana. 12 o'clock PM ni saa 6 kamili za mchana. Kwa hiyo tushafika hapa sasa, kama tutakuwa tusema saa 24, maana yake tunarudi mwanzo sasa tunaangalia ile issue ya PM na AM, kwa sababu hapa ni mchana, lazima tuanze na 1, si ndio? Tuanza na 1. Kwa kama mchana itakuwa ni 1 o'clock PM, maana yake nini? Maana yake ni saa 7 kamili za nini? Za mchana. 1 o'clock PM ni saa 7 kamili za mchana. 2 o'clock PM ni saa 8 kamili za mchana. 2 o'clock PM ni saa 8 kamili za mchana. 3 o'clock PM ni saa 9 kamili za mchana. 4 o'clock PM ni saa 10 kamili za mchana, ni saa 10 kamili za jioni. Kwa hiyo 4 o'clock PM ni saa 10 kamili za jioni. 5 o'clock PM, 5 o'clock PM ni saa 11 kamili za jioni. 5 o'clock PM ni saa 11 kamili za jioni. 6 o'clock PM ni saa 12 kamili za usiku au za magharibi. Sawa eh? 6 o'clock PM ni saa 12 kamili za magharibi. Hapo tunakuja 7, 6, 7. Kwa 7 o'clock PM hapo ndo inaingia kama vile tulivyoanza mwanzo, na huo ni mzunguko halisi hasa wa kusoma saa. Kwa hiyo kama nimekufundisha hivyo, wacha nikufundishe dakika. Je, kwa mfano kusema ushajua sasa, nishakufundisha kwamba 5 o'clock AM na saa 11. Unataka kusema I wake up at 5 o'clock AM. Lakini sasa dakika hujui, usipate tabu. Ki orientation zaidi, sitaki niingie deep. Dakika zisome kama vile zilivyo. Mfano, I wake up, mimi naamka at, katika muda fulani, au katika muda wa 5 o'clock. Hasa ile o'clock itoe, sema tu kwa mfano kama saa 5, saa 11 dakika 12, kwa hiyo sema tu I wake up at 5:12. Kama saa 11 dakika 20, I wake up at 5:20. Mfano, watu wengine mapono wanaamka saa 2, saa 3 ambao hawataki kazi hawa. Kwa ndugu mtazamaji, kama unaamka saa 4 za asubuhi, maana yake si 10 am, 10 o'clock am. Kwa kama 10 o'clock am, kama unaamka saa 4 na nusu, utasema tu I wake up at 10:30. Bas, 30 ndo 30. Nadhani hata kama utakuwa hujui Kiingereza, lakini kuhesabu mpaka 100 utakuwa unajua. Kwa hiyo I wake up at 10:30, naamka saa 4 kamili za asubuhi. Lakini ukitia AM ndo asubuhi na PM ndo kama tulivyofahamishana, sawa? Haya, kitu kingine cha kuzingatia kuhusu kujielezea mwenyewe ni maneno gani ambayo unaweza kutumia kuonesha wewe unajielezea. Neno la kwanza ni wake up, maana yake naamka. Wake up, kuamka. Neno la pili morning. Morning maana yake ni asubuhi. Neno la tatu after that. Katika kila kipengele kimoja unasema after that. Neno jingine ni breakfast, kwa sababu kila mtu anakunywa chai. Neno jingine ni lunch, ambapo lunch ni muda wa kula. Neno jingine ni supper au dinner, maana yake supper ni chakula cha usiku. Kitu kingine ni return. Return, all of you say return. So when you say return, maana yake kurudi. Return, kurudi. Sleep, sleep, kulala. Kwa tunakwenda haraka haraka kwa sababu tayari tushafundishana, tuende haraka haraka zoezi la mwisho ili tuweze kukava somo letu la leo. Kwa I wake up early in the morning at 5 o'clock AM. Mimi naamka asubuhi mapema saa 11 kamili za alfajiri. After that, baada ya hapo, I go to toilet, na kwenda chooni, to wash my body, kuweza kuosha mwili wangu, and brush my teeth, na kuweza kusugua meno yangu. After that, baada ya hapo, I go to take some tea, na kwenda kuchukua chai au na kwenda kunywa chai. After that, baada ya hapo, I put on my clothes, navaa nguo zangu, and go to work, na nakwenda kazini. Kama unakwenda school unasema and go to school, na kwenda shuleni. After that, baada ya hapo, I return at school, kama skuli narudi shule. Lau kama kazini, I return at work, narudi kazini at, katika muda. I return at work, narudi kazini, or I return at school at 1 o'clock PM, narudi kazini saa 7 kamili za mchana. After that, baada ya hapo, I get some lunch, napata chakula, then I go to wash my body, halafu nakwenda kuosha mwili wangu, and take a little bit rest, and take a little bit rest. Little bit maanake kidogo, rest mapumziko. I get a little bit rest, napumzika kidogo. After that, baada ya hapo, I wake up, naamka, then baada ya hapo I rest a little, napumzika kidogo, and continue, continue maanake kuendelea, and continue na naendelea, with my other activities, na naendelea na activity nyingine. After that, baada ya hapo, at 7 o'clock pm, saa moja kamili za asubuhi, sorry, at 7 o'clock pm, saa moja kamili za usiku, I continue, naendelea with my other domestic work. Mtazamaji, tukizungumza domestic maana yake kitu cha nyumbani. Domestic work, kazi za nyumbani. Domestic activities, shughuli za nyumbani. So I continue with the domestic activities, naendelea na kazi za nyumbani. After that, baada ya hapo, I get a lunch, I get a supper, napata chakula cha usiku, and then go to bed, halafu nakwenda zangu kulala. Kwa hiyo kwa tutorial hiyo, ndugu mtazamaji, nafikiri umeelewa vizuri namna gani ya kuelezea ratiba yako ya kila siku. Kama una swali, kama unataka msaada wowote, kama kuna verb unataka kutengeza sasa self introduction yako, unataka kuiandika kwa Kiswahili ili tukupelekea kwa Kiingereza upate mazoezi zaidi, utakuwa kuna linki maalumu ambayo itakupeleka moja kwa moja katika application yetu pendwa, ambayo application hiyo sasa itakufahamisha wewe ukiwa una shida yoyote kuhusu somo la leo, unaweza kuuliza swali. Lau ukiwa una doubt yoyote kutokana na somo la leo, utaweza kutoa maoni, mchango au mawazo. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike ama kushare video hii. Asante sana na karibuni tena katika Kwikwi TV.